Nikushukuru mkurugenzi kwa kazi ya ukusanyaji wa mapato. Kwa sasa mpaka kota iliyoisha mwezi Machi tulikuwa na makusanyo ya bilioni 2.7 sawa na asilimia 80.66. Kwa hiyo tunategemea kota hii DT na mkurugenzi na management, Mungu akitusaidia hizi asilimia 19.34, Mungu atujalie tufikishe asilimia 100, tuvunje rekodi kwa miaka hii angalau mitano. Yeah. Tunawapongeza sana kwa kasi tunaona, na eneo ambalo bado tunafanya utafiti kujiridhisha ni yale makubaliano yetu kuhusiana na vikao tuliofanya kwenye vikao pamoja na watendaji wa kata na vijiji, ambapo mlikaa na management mkakubaliana ukusanyaji wa mapato hasa vile vyanzo visivyohusika na beria na minada. Hilo eneo watendaji wa kata, nyinyi ndio wakurugenzi kule kwenye kata. Tunaendelea kufanya tathmini kuona jinsi inavyoenda kwa maana ya kukusanya fedha za sherehe zile, kukusanya fedha za mikaa, madini na vitu vingine ambavyo viko kwenye lower level kule. Lakini kwa ujumla, mkurugenzi, usimamizi unatia moyo, na tukiendelea hivi na tukaingia mwaka mpya tunaweza tukafanya vizuri. Pamoja na kusimamia miradi ya maendeleo kwa wananchi, shule, barabara, zahanati, maji. Lakini sasa lazima tuelekee pia kuelekeza nguvu zetu kusimamia wananchi katika kuongeza uzalishaji. Kama nilivyosema juzi, hapa Karagwe sisi hatuna madini, hatuna mafuta, hatuna nini, lakini tuna ardhi ambayo ndio rasilimali kubwa. Tuna fursa ya kuwepo mvua za misimu miwili na ardhi yenye rutuba, ndio madini yetu, na ndio maana sisi hapa kahawa zinaitwaga Black Diamond kahawa. Wazee walishajua kwamba hapa hakuna madini, madini ni kahawa na mazao mengine. Sasa mkakati ule tuliozungumza juzi kuvisapoti viwanda vya maziwa, vya kukamua alizeti, maparachichi na kilimo kwa ujumla, naomba leo waheshimiwa, au kesho kadiri tutakavyokubaliana, ajenda hiyo tuipe nguvu na tutoke na mkakati wa kwenda kuhakikisha wananchi wetu wanaingia kwenye mazao mapya hayo bila kuacha mazao ya zamani, migomba, kahawa, maharage, mahindi yataendelea kwa nguvu zote, lakini haya mazao ya ziada ambayo yana fursa ya pili ya kuwepo kwa viwanda, lakini pia kuongeza ajira, tuhakikishe tunayapa nguvu na toke na maazimio ya msingi. Kila kata tuende tufanye kazi, ili mwezi wa 9 tuhakikishe watu wanafanya kazi, wanapanda mazao mapya sambamba na mazao tulionayo, ili kipato kiongezeke.
Kumbuka tuliidhinisha bajeti ya barabara kwa mwaka wa fedha ujao, lakini kutokana na jitihada na juhudi za Mheshimiwa Mbunge Innocent Bashungwa tangu ateuliwe kuwa waziri, ameweza kutupatia fedha kwa ajili ya kuziboresha barabara ambazo zina changamoto. Tumepokea fedha bilioni 2.15 na kwa maelekezo yafuatayo. Tuna milioni 744. Fedha hii imeelekezwa kwa ajili ya matengenezo ya Nyaishozi Katinde Kakuraijo. Tuna milioni 250. Hii imeelekezwa barabara ya Kiregete Kafunjo. Tuna milioni 417. Hii imeelekezwa kwa ajili ya matengenezo ya Orthodox Rwenkorongo Chonyonyo. Tuna milioni 190. Hii pesa imeelekezwa kwenye barabara ya Rwamkongo Rankora. Na tuna milioni 550. Hii pia imeelekezwa kwenye barabara ya Nyabionza Kafunjo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna barabara hizi mbili, Orthodox Rwenkorongo, mkandarasi ashapatikana na sasa hivi kwa eneo la kazi anaendelea na kazi. Lakini pia Rwamkongo Rankora mkandarasi pia yuko eneo la kazi anaendelea na kazi. Hizi barabara tatu ambazo zimebaki, Nyaishozi Katinde Kakuraijo, Nyabionza Kafunjo na Kafunjo Kiregete, Hii iko hatua ya manunuzi, muda wote mkandarasi atapatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nipende kutoa mabadiliko ya barabara ambazo tuliziidhinisha kwa ajili ya matengenezo kwa mwaka wa fedha ufuatao. Mwenyekiti, tumepata fedha za kutosha. Ukiangalia jedwali la mwisho tumeorodhesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nakumbuka, tuliidhinisha fedha shilingi 286 kwenye barabara ya Nyaishozi Katindi Kakuraijo. Fedha hiyo sasa imeelekezwa kwenye barabara ya Nyakayanja Lukale Hembewani shilingi 249.6. Tulikuwa na barabara ya Nyabionza Kafunjo, tuliomba milioni 140 kutoka kwa fedha za tozo. Fedha hiyo sasa itaenda Mshabaiguru Kigarama shilingi milioni 176.5. Tuna barabara ya Nyabionza Nyakahonga Nyabionza Masheri ambao tuliomba milioni 106 kwa ajili ya ujenzi wa lami mita 200. Hizi fedha zitaenda Kandoni Chanika milioni 106. Tuna hizi fedha ambazo zilielekezwa Orthodox Nkoronko milioni 418. Hizi fedha tumezielekeza sasa zitengeneze barabara ya Nyakagoegoe Karongo milioni 191.8, Bora Nyange Sekondari Akagando milioni 137.45, Njia mbili Akagando Kagoegoe.
Katika eneo langu la kijiji cha Nyabwegila kuna sehemu kuna kisima ambacho kinatoa maji mpaka sasa. Tulikwenda na timu ya ofisi ya RUWASA wakaangalia tatizo lililopo. Kuna kile ndani ya kile kisima kulikuwa na pampu inasaidia kupandisha maji juu. Pampu iliharibika. Nikawapeleka kuangalia ili tuone kama tunaweza kupata vipuri, lakini la kusikitisha tunajua kwamba hakuna watu wanaoshughulika na maji kwa sasa hivi, ni RUWASA tu. Majibu ambayo nilipewa kwamba RUWASA hawawezi kupata pampu nyingine kwa ajili ya kureplace ile. Sasa ndani ya baraza hili naomba watuambie kama wao hawawezi kupata pampu, je, msaada mwingine tuupate kwa nani?
Wanashindwa kusimamia wale wafanyakazi sawasawa. Kwa mfano mimi kwangu mradi wa Kibogoizi ulishaisha na uliwekwa kabla mimi sijaingia madarakani, lakini wale watu waliokuwa wanachimba mitaro mpaka leo napigiwa simu kwa namba tofauti tofauti kutoka kule Ngara, wale watu hawakulipwa pesa zao, na sijui aliyekuwa anapaswa kuwalipa hizo pesa ni nani.